Kumbuka, virusi vya korona havisambai vyenyewe kwa hewa, ila vinasambazwa na sisi binadamu. Kwa hivyo kama utakaa navyo mbali na kujikinga kwa kufuata miongozo iliyowekwa na wataalamu wa afya, ikiwemo kukumbuka kunawa mikono kila wakati, itakufanya uweze kuepukana navyo. Hii ni News Drop ya Huwa TV. Karibu, mimi ni Crispin Kakwaya. Tuanzie huko Dar es Salaam ambako mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema baadhi ya wakazi wa mkoa huo watakufa njaa kwa sababu ya kujifungia ndani kwa kigezo cha kuhofia ugonjwa wa virusi vya korona. Makonda amesema hayo Aprili 4 wakati akizungumza na waandishi wa habari baada ya kumaliza ziara yake ya kukagua ujenzi wa barabara katika wilaya ya Ilala na Kinondoni zinazosimamiwa na wakala wa barabara za mjini na vijijini TARURA. Amesema hivi sasa kuna ugonjwa wa ajabu kwa watu kutokwenda kazini kuliko ukubwa wa tatizo la virusi vya korona, huku akiwasihi wale wanaoeneza taarifa juu ya uwepo wa maambukizi mapya waache mara moja na kufuata taarifa inayotolewa na Wizara ya Afya. Huko nchini Kenya, watu 4 wamekutwa na virusi vya korona na kufanya idadi ya wagonjwa wa virusi vya korona kufikia 126 kwa nchi ya Kenya. Raia watatu wa Kenya, mmoja raia wa Pakistan, wote wenye umri kati ya miaka 34 na 44. Wawili kati yao wametoka nje ya nchi hiyo, wengine wamepata maambukizi ndani ya nchi hiyo. Wizara ya Afya imesema watu 1781 waliochangamana na wanne hao wanaangaliwa kwa ukaribu ili kubaini kama kati yao wapo walioambukizwa. Botswana pia imeweka zuio la wananchi wake kusalia ndani kwa jumla ya siku 28 baada ya watu 4 kuthibitishwa kuwa na virusi vya korona. Endelea kuwa nasi kwa kupita kwenye ukurasa wetu wa Instagram na kutuachia maoni yako @Huwa TV. Mimi ni Crispin Kakwaya, na sasa ni huko China ambako China imefanya maombolezo ya nchi nzima kwa kuwakumbuka maelfu ya watu waliopoteza maisha kutokana na virusi vya korona. Bendera zimepeperushwa nusu mlingoti nchi nzima pamoja na kusitisha shughuli zote za burudani. Siku hii ya maombolezo iliambatana na sherehe za kila mwaka za kuwakumbuka mababu wa zamani wa China. Sherehe za leo zilianza kwa nchi kukaa kimya kwa muda wa dakika 3 ili kuomboleza waliofariki, wakiwemo wafanyakazi wa afya. Magari, treni, meli zilipiga honi na sauti ya ving'ora ikisikika hewani. Rais wa China Xi Jinping na viongozi wengine walitoa heshima mbele ya bendera ya taifa hilo mjini Beijing. China ambayo imeanza kurejea katika hali yake ya kawaida ya ufanyaji kazi. Asante kwa kuwa nasi mtazamaji wa Huwa TV. Mimi ni Crispin Kakwaya.